Afrika Mashariki inakabiliwa na ukame mkubwa. Mvua zilikosa kunyesha vyema katika misimu mitatu iliyopita. Mkulima Kisilu Muyasa alipoteza karibu mazao yake yote ya mahindi.
The other time I've been harvesting at least something to keep my family for 2, 3 months.
Wakati mwingine nilikuwa naweza kuvuna mazao ya kulisha familia yangu kwa miezi 2 au 3, lakini sasa ni kama sivuni chochote.
But now I'm harvesting almost nothing.
Bei ya mahindi imepanda maradufu nchini Kenya. Akiba katika maghala ya kusaidia wakati wa dharura zinakwisha upesi, huku wale wanaowajibika wakikosa kutoa maelezo. Badala yake wanawalaumu wale wanaouliza maswali kuhusu hali hiyo.
Anybody who is interested in helping should join and help now.
Mwenye haja ya kusaidia anapaswa kujiunga sasa, lakini wale wasiokuwa na nia ya kusaidia wanapaswa kunyamaza na waache kuongea upuuzi.
But those people who are not interested in helping, they should shut up, not talking everywhere nonsense.
Kisilu anayo mambo muhimu zaidi yanayompa wasiwasi. Kwa sasa analazimika kununua mahindi sokoni ili kuilisha familia yake.
I, as a farmer, I feel neglected because I'm ever struggling feeding my family, but government seems not to support us.
Mimi kama mkulima ninahisi kutelekezwa kwa sababu kila mara napambana kulisha familia yangu, lakini inaonekana serikali haitusaidii.
Katika kujaribu kuiboresha hali yake, Kisilu ameanzisha kilimo cha unyunyizaji au umwagiliaji maji. Anatumai mbinu hiyo itamsaidia kupanda mahindi zaidi.